Na kusalimu katika jina la amani la Yesu Kristo aliye hai. Umebarikiwa ambaye umeamua Shilo hii ung'ang'ane kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu anasema tuondokane na roho ya manunguniko. Kunungunika ni kubaya. Yawezekana usitende dhambi nyingine ukanungunika tu mbele za Mungu ukakosa muujiza wako. Ashukuriwe Bwana kwa ujumbe huu mzuri ya kwamba sisi tuko hapa na wanaosikia roho ya manunguniko imetuachia kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Sema Shilo. Haleluya. Ninayo furaha sana kukwambia bado tunaendelea na kipindi chetu kinaendelea. Tuna mtumishi wa Mungu mwingine anasema sio muda mrefu sana. Mtumishi wa Mungu Fred Mzungu atasimama kutoka kule Dodoma. Lakini nikukumbushe tu mambo mazuri ya jana ambayo tulipokea mahali hapa. Tukaambiwa tuwe na roho ya kumwabudu Bwana. Moyo wa shukurani mbele za Bwana. Moyo wa kukumbuka tumetoka wapi, tuko wapi. Moyo wa kusema Bwana asante, umenitendea. Bwana asifiwe. Na moyo wa shukurani tukaambiwa mtu mwenye moyo wa shukurani anapoomba, anapoita, kuna wakati mwingine akasema mtu Mungu, imani huhamisha milima. Lakini Mungu akiabudiwa katika moyo ulio safi, moyo mkunjufu, anakuja, anashuka. Haleluya. Tukiomba, mtumishi wa Mungu akasema Mungu anatuma malaika. Danieli akaomba siku 21, malaika wakatumwa lakini wakazuiwa. Lakini kumbe ukisema na Bwana ukamsifu. Paulo na Sila walikuwa kwenye gereza, wamepigwa, wamesingiziwa, wakalaza vyumba vya ndani, wakavuliwa viatu, wakavuliwa nguo. Ukiuliza watu hawa, je, ni majambazi? Hapana. Ni wahalifu gani? Hapana. Wanakosa gani? Walikuwa wanamtangaza Yesu Kristo. Nao baada ya kuingia gerezani hawakuanza kunung'unika, Mungu, kwa nini tulikuwa tunakutumikia wewe, yanatupata haya? Kwa nini tumepigwa? Kwa nini tumevuliwa nguo? Wakaingizwa gerezani, wakaanza kumsifu Mungu. Wakiwa gerezani walimsifu Mungu, Mungu akatuma malaika, akahama mwenyewe akaja kuwatoa. Mtu wa Mungu, unachopitia mahali pale, inua mikono yako juu, muombe Bwana, umwambie Bwana, Bwana asifiwe sana. Yaani unakopitia mahali popote pale, lakini kuna jema Mungu ametenda ndani yako. Kumbuka hilo jema tu, utaimba yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Wakati umesingiziwa, wakati umepigwa, wakati umenyang'anywa vitu vyako, usimlaumu Mungu. Endelea kutia jina la Bwana. Moyo wako wa moyo wa shukurani, umwabudu Bwana. Mimi nimeipenda sana, Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu nimekamata kimenasa mimi, ni kumwabudu Bwana. Haleluya. Ni kumsifu Bwana. Haleluya. Katikati ya majaribu mazito, muabudu Bwana. Katikati ya shida nzito, muabudu Bwana. Kuna mpenyo utatokea kwa sifa ambazo zinatoka kwenye moyo mkunjufu. Moyo ambao hauna manunguniko, hauna malaumu. Unajua hapa nimeonewa, lakini Mungu yupo. Mungu si mtu hata aseme uongo. Bwana asifiwe.